Ni tarehe ya 21 ya mwezi Aprili mwaka 1926 ambapo sauti ilisikika kwa mara ya kwanza kabisa, sauti ya mtawala ya Queen, binti mfalme aliyezaliwa mwenye kuitwa Malkia Elizabeth maarufu kama Queen Elizabeth, alizaliwa katika jiji la London nchini Uingereza. Hivyo leo hapa hapa katika City Story tutakwenda kumwangazia kiundani zaidi ni nani hasa, na je, ni siri gani kubwa zilizojificha juu ya mkoba ambao ameonekana nao kila mara akiubeba kila endako, na baadhi ya masharti ya familia ya kifalme. Basi ni kuombe, kama ni mara yako ya kwanza unaungana nami, ungana nami kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kujipatia video zetu. Utakuwa nami Luckily King, baki nami mpaka mwisho, tunaendelea. City Stories. Jina lake halisi anaitwa Elizabeth Alexandra Mary Windsor. Ni binti wa mfalme wa sita wa Uingereza aliyeitwa King George. Alitawala kuanzia miaka ya 1956 mpaka sasa anatawala, na ndo mtawala anayesemekana kutawala kwa muda mrefu tangu kuanzishwa kwa ulimwengu huu. Moja kwa moja ni kupeleke kwenye mambo ya ajabu ama siri zilizojificha juu ya mkoba au kibegi ambacho amekuwa kikibeba kila kona ambako anaenda. Inasemekana kina mambo ya siri ambayo kimeyaficha kibegi hicho. Mkoba huu wa Queen Elizabeth umejumuisha lipstick, glasi ama miwani, na pia ina noti ya paundi 5 ambayo huitoa kila Jumapili aendapo kanisani. Hata kama mchango utahitajika wa paundi 10, yeye hutoa tu paundi 5, ni kama sheria hivi. Lakini mbali na kujumuishwa vitu hivyo, mkoba huo hauna maana hiyo ya kubeba vitu hivyo tu, bali mkoba huo una maana nyingi sana ambazo hutumika kama ishara kwa vijakazi wake ambao wanamzunguka. Ya kwanza kabisa, endapo mtakuwa mnakula naye akaweka begi juu ya meza, hapo anamaanisha kwamba amekwisha kushiba, ametosheka na anatakiwa kuondoka ndani ya dakika 5 zijazo. Kwa hiyo haraka iwezekanavyo ataomba muondoe eneo hilo. Na endapo mtakuwa mpo kwenye mazungumzo akachukua mkoba huo akaweka chini, hapo anamaanisha kwamba amechoshwa na mazungumzo ama umemboa au kumkera, hivyo anahitaji uondoke mapema sana ama yeye ainuke haraka sana iwezekanavyo. Lakini vile vile kama alikuwa ameshika mkoba huo upande wa kushoto akahamishia mkono wa kulia, hapo anamaanisha mada ibadilishwe, mazungumzo yamemchosha ama pia umemkera, hivyo anahitaji ubadilishe mada yako, amechoka kuisikiliza. Kwa kuwa ni familia ya kifalme, basi ninaamini hata wewe unawaza mambo mengi sana kwamba kila utakachokitaka katika familia hiyo basi unakipata, lakini la hasha, kuna mambo mengi sana ya ajabu katika familia hii na sheria za kustaajabisha sana. Mfano mojawapo kabisa, wakati wa kula mnaanza wote na wakati wa kumaliza mnatakiwa kumaliza wote. Hivyo inategemeana na spidi ya Queen. Inatakiwa uwe unapiga matonge kweli kweli. Mtakapoanza kula hakikisha mnamaliza pamoja naye. Hivyo kama siku hiyo hayupo katika mood ama appetite ya kula, akala kidogo kabisa, atakavyoweka kijiko chini, basi na familia nzima inatakiwa mweke kijiko chini. Kwa hiyo mnavyokula mkiwa na Queen, inatakiwa muwe mnakata matonge vile iwezekanavyo, ama sivyo unaweza ukalala na njaa. Sharti jingine katika familia hii ya kifalme ni marufuku kupiga selfie. Endapo utaenda popote pale huruhusiwi kujipiga selfie. Lakini sharti jingine, hawaruhusiwi kutia sahihi kwa mtu wa kawaida. Yaani endapo utakutana na mtu yoyote akaomba sahihi yako, ni marufuku kutia sahihi. Lakini vile vile hawaruhusiwi kusafiri kwa pamoja. Yaani familia ya kifalme kila mtu anasafiri mmoja, kwa sababu yoyote wanasema kwamba endapo itatokea ajali basi akifa afe mmoja, mkifa wawili hiyo ni hasara, na hasara kubwa sana, kwa kuwa mtakuwa mmepoteza damu nyingi za kifalme. Hakika katika familia hii pia, kama mnavyojua, mnaweza kudhani labda ni mila za kizamani, lakini katika familia hii Kila mtu anachaguliwa mchumba, uwe mwanaume utachaguliwa mchumba, uwe mwanamke utachaguliwa mchumba, na mchumba mwenyewe anatoka katika familia nyingine ya kifalme. Kwa hiyo ukiwa mlala hoi tu huwezi kuwa na mchumba katika familia hii ya kifalme. Inakadiriwa Queen Elizabeth ana mikoba zaidi ya 200 kuelekea mpaka 1000, mikoba tofauti tofauti. Na mwisho kabisa, Queen Elizabeth haruhusiwi kutembea usawa mmoja na mume wake ambaye ni Prince Philip. Yaani malkia anatakiwa atangulie mbele na mume wake awe nyuma, ikiwa na maana kwamba malkia ndiye mfalme. Yaani mume wake akiwa nje ni kama mfanyakazi kama walivyo wengine, lakini akiwa ndani ndo anakuwa na heshima yake. Hakika inastaajabisha sana huko. Yaani mwanaume si kitu wala si chochote mbele ya Queen Elizabeth. Na hayo ndiyo yalikuwa mambo ya kustaajabisha na mambo usiyojua kuhusu Queen Elizabeth wa Uingereza. Basi nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza unaungana nami, tenda jambo la kiungwana kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa pamoja nami kila ambapo nitaachia story mpya. Ulikuwa nami Luckily King all the way from City Elder Media. Stay tuned for another story. Wish you a nice day.